Wasifu wa Shemasi Kenedy Buberwa Muhigi. Shemasi Kenedy Buberwa Muhigi alizaliwa tarehe 31 Januari mwaka 1989 katika kijiji cha Rwandaro, wilaya ya Karagwe. Wazazi wake ni Bwana Fidel Muhigi na Bi Zelda Fidel. Shemasi Kenedy Buberwa Muhigi alibatizwa tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 1990 katika mtaa wa Kikungiri, usharika wa Bisheshe na Mchungaji Emmanuel Kishati. Wadhamini wake wa ubatizo ni Bwana Zakayo Kashoberwa na Bi Prudensia Ubedi. Shemasi Kenedy Buberwa Muhigi alipewa kipaimara na Mchungaji Jesse Mterani tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2007 katika mtaa wa Kikungiri, usharika wa Bisheshe. Kwa upande wa elimu, Shemasi Kenedy Buberwa Muhigi alisoma shule ya msingi Rwandaro kuanzia mwaka 1999 na kuhitimu mwaka 2005. Mwaka 2006 alijiunga na shule ya sekondari Nyakanga na kuhitimu mwaka 2009. Mwaka 2013 alijiunga na chuo cha Biblia Nkwenda na kuhitimu Oktoba mwaka 2014. Mwaka huo alijiunga na masomo ya teolojia katika chuo kikuu cha kumbukumbu ya Stefano Moshi. Shemasi Kenedy Buberwa Muhigi alihitimu mwaka 2019 na kutunukiwa cheti cha ngazi ya stashahada. Shemasi Kenedy Buberwa Muhigi alifanya utafiti na kutoa andiko juu ya changamoto ya mafundisho juu ya ubatizo wa nyakati hizi.
Kwa huruma tubariki, tuishi na wewe, tukatende kila kitu, tuongozwe nawe, Roho mwema. Ndugu zangu wachungaji, njoni tumbandikie mikono huyu ndugu yetu ili akamilishwe katika wito wake wa uchungaji mtakatifu. Bwana Mungu, Roho Mtakatifu, umshukie huyu mteule wako apewe huduma takatifu ya uchungaji katika kanisa la Mungu ambalo anakabidhiwa leo hii tunapombandikia mikono yetu. Wale atakao wasamehe dhambi zao wasamehewe, na wale atakao kataa kuwasamehe basi wabaki na dhambi zao. Pokea madaraka kuhubiri neno la Mungu na kuhudumia sakramenti takatifu katika usharika utakaopelekwa na mahali popote utakapokuwa. Amen.
Kwangu ni sikukuu ya kubatizwa upya kutoka Kenedy, kutoka shemasi na kuitwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa Baba Askofu, mpendwa Dina, katibu mkuu na wachungaji wote, nishukuru kwa tukio la leo ambalo kwangu, narudia, ni historia ya kubadilisha majina mawili na kuitwa jina moja tu. Nimepokea wajibu huu na huduma hii kwa hofu kubwa na unyenyekevu wote. Na narudia, siwezi kusema mengi zaidi, kwa sababu nikisema mengi yatazaa mengine. Nakubali na kupokea wajibu huu, na kweli Mungu anisaidie. Asanteni sana.
Utumishi aliyoitiwa ni mgumu. Wachungaji hawajawahi kutosha. Wachungaji hawajawahi kufanya nini? Kutosha. Na hawatatosha kwa sababu ya upekee wa huduma hii. Na upekee wa huduma hii unatokana na wachungaji kutotosha. Kwa hiyo pamoja kwamba tunaomba Bwana Mungu utume watu watenda kazi shambani mwako, tunaomba, lakini hawatakaa wafanye nini? Watoshe. Wakitosha upekee wake unafanya nini? Unaisha. Kwa hiyo ndio maana kanuni yetu inaendelea kusimama. Hata nikimaliza mimi, atakaye kuja sidhani kama ataibadilisha. Ni vigumu kuingia huduma hii. Ukishaingia ni vigumu kutoka, na ukitoka ni vigumu sana kurudi. Kwa hiyo kila hatua ni ngumu kuingia, ukishaingia ni ngumu kutoka, na ukishatoka ni ngumu kurudi. Sasa Kenedy amemaliza kiunzi cha kwanza, ameingia. Sawa sawa. Sasa anaweza kujitanua anavyofanya nini? Anavyotaka, kwa sababu kutoka itakuwa hivyo, itakuwa vigumu. Sawa sawa. Na akitoka itakuwa vigumu kurudi. Waombee sana wachungaji wenu, waombeni hao walio katika malezi na walio shambani, ili furaha yetu daima iwe ni kumtumikia Mungu.